Sasa Majata. Oh my God. Vipi Faza?
Ah, salama vipi?
Fresh kabisa.
Una habari gani?
Ah, salama tu. Ah, vipi mbona umeketi hapa hapo sijakuona mtaani siku nyingi vibaya mno aisee. Sijapita hata mitaa yenu huko. Kunaendelea nini huko? Yaani ni kimya kweli jamangu. Vijiweni pale utokei, eh?
Eh bwana, nimechoka sana.
Nakuona una masimanzi simanzi, nini shida?
Nimetoka huko nilikotoka nikafika hapa nasikia joto.
Ehe.
Usikate. Nilipopita pale bondeni pale nikakutana na masela.
Aiya.
Nilipokutana na masela, kuna msela mmoja akanipiga mtama, mimi chali.
Mbaya hiyo. Aiya.
Mmoja akanichomolea ile hela ya sanda.
Mama we.
Nikabidi nichanganyikiwe.
Ah, hajafanya kitu kingine chochote.
Hawajanifanya chochote kubwa, walichokifanya tu kunichukulia pesa ya sanda. Kwa hapa nilipo sielewi nitafanya nini, wakati watu kule nyumbani wapo wanajua kwamba mimi nimeenda kununua sanda kwa ajili ya kumstiri ndugu yenu.
Pole sana kwanza. Lakini ile jambo mbona dogo hilo?
Dogo tena ndugu yangu.
Mimi kwambia kitu kimoja. Pale nyumbani kuna jamaa wangu mmoja alikujaga. Sasa yule jamaa alikuja pale akalala pale nyumbani akawa ameondoka. Alikujaga na sanda hapo akaiacha pale. Kwa pale magetoni ninayo mimi sanda pale. Yaani mimi cha kukusaidia nitaenda kukuchukulia ili nikupatie uende kumstiri huyo kijana huyo.
Nitashukuru sana kama utanipa msaada huu.
Haina shida, ngoja niende nikakuchukulia mara moja.
Yaani nitashukuru sana.
Nisubiri hapa dakika 2, ngoja niende hapo mara moja.
Haya, mimi nitakusubiri hapa hapa.
Haina noma.
Yaani kiuchache shilingi 50,000 40. Idabu atanifurahisha kama ataniletea ile sanda.
Sasa Majata, nimesharudi jamaa wangu. Ah, kama nilivyokuahidi jamaa wangu. Huyu jamaa alijisahau, sijui alisahau vipi tu akaiacha pale.
Kwa hiyo hii ndio sanda hii.
Eh, hii si sanda hii. Wewe mzee unajua kusoma vizuri, hebu soma hapa pameandikwaje hapa?
Sanda. Hii si jezi ya wekundu wa Msimbazi jamani.
Ah, wewe si unajua kusoma mzee wangu, hebu soma hapa. Hapa pameandikwaje hapa?
Sanda.
Eh, si ndio hiyo ulikuwa unahitaji nini kwani? Wewe ulikuwa umetumwa kwenda kununua nini?
Sanda.
Ndio hii hapa sanda sasa.
Asante.
Eh, ndio sanda hii. Ah, hapo mbona marehemu anaenda vizuri tu hapo. Serious mzee. Eh.
Sasa utakuwa umenistiri, ngoja mimi niipeleke.
Eh, kwanza jaribu kwanza uone. Eh, japokuwa bado unapumua lakini yaani ukijaribu utajua kabisa marehemu atakwenda kudamshi huko. Ni hatari vibaya mno. Ah! Eh, bwana msalimie Mungu Baba huko. Msalimie Mungu. Yaani mzee wangu kama ukikata moto hapo, yaani haina haja ya kusubiri sijui nini. Yaani hapo ni unafikiwa tu yani.
Kweli hii ndio sanda. Mbona imeandikwa sanda?
Eh, si unaona sanda?
Basi imeisha hiyo.
Eh. Sawa sawa.
Imeisha hiyo.
Eh.
Hiyo imeisha.
Eh. Yaani wewe angalia tu hapa, hii ni sanda. Hao wengine ni marehemu watarajiwa, usihangaike kusoma.
Basi sina wasiwasi.
Eh, hapo tu ni sanda eh.
Nisije nikachelewa.
Eh, kabisa kabisa. Yaani hapo viatu vyako hivi.
Ningekuwa na mfuko Asante. Nimechanganyikiwa tu.
Hata mimi nilikuwa naenda kwa mangi hapo, ngoja nifike hapo.
Wewe mwai mangi.
Eh, nikitoka huko nitapitia hapo msibani bana.
Hello.